Ijumaa asubuhi, mmoja baada ya mwingine, wanakamati katika kamati ya mazungumzo ya kitaifa walifika katika ukumbi wa Bomas. Hapa ajenda ni kupokea ripoti kutoka kwa kikosi cha usaidizi kuhusiana na ajenda zinazostahili kujadiliwa.
We earlier had adopted what had come out from the committees of parliament and with a few changes. So we've agreed on the changes as proposed by the technical teams.
Japo hawakuweka wazi ajenda hizo na jinsi zitakavyoorodheshwa, duru zinaarifu kuwa tume ya uchaguzi nchini IEBC, kubuniwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani na ile ya mkuu wa mawaziri zilikuwa miongoni mwa masala yatakayochanganuliwa.
The issues are framed. The agenda we have now is not that of Kenya Kwanza or Azimio. It is condensed into one document. So we expect the media to help us so that you don't create unnecessary division.
They have clustered them in various titles. Again, those will be discussed next week and signed by the team, the NDC.
Kamati hiyo sasa inasema itaanza rasmi vikao vyake baada ya wiki ijayo kwa siku 60 za kazi.
We are now raring to go. I think after next week, we are going to now start our activities and we'll start engaging with the various stakeholders. And I must say that today's meeting was extremely productive.
Haya yanajiri wakati ambapo spika wa bunge la Seneti Amason Kingi ameitisha kikao cha dharura Jumanne wiki ijayo kujadili hoja ya kutambua kisheria kamati ya mazungumzo ya Bomas.
We are told that the necessary notice has already gone out for a special sitting of the Senate on Tuesday. And that is where, properly guided, then we'll be able to meet on Wednesday and do the signing and proceed.
Hata hivyo, imeonya Wakenya dhidi ya kushawishika na misimamo mikali inayoibuliwa na viongozi wa kisiasa katika mikutano ya hadhara.
We are here legitimately and with clear instructions. And as long as you see us here, please don't take too seriously what you hear outside of this meeting.
We may take note, we may express concern, but we are operating on the basis of utmost good faith. And it will be good for any leader who has a good, who wants, wishes well for our motherland to stand properly guided. We are, as a team, operating as if nothing has happened outside there.
Mkutano wa leo umetajwa kama wenye ufanisi. Hata hivyo, yaliyomo kwenye ajenda hayajawekwa wazi. Je, ni nini kitakachopewa kipaumbele? Hilo ni muda tu utakaojibu. Philip Murutu, runinga K24 kutoka ukumbi wa Bomas, Nairobi.